أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 6, Suratul An'am, na wiki iliyotangulia tulisimama katika aya ya 79, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiyanukuu maneno ya Nabii Allahi Ibrahim, maneno yanayosema inni wajjahatu wajhiya, hakika yangu mimi nimeielekeza dhati yangu, lilladhi, kumuelekezea yule Bwana ambaye fatara samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi bila ya kuiga mahala popote. Tunaweza kusema fatara samawati wal arda, Bwana mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Hanifa, hanifa, hali ya kuepukana na dini nyingine zote, ni kimili katika dini ya Uislamu. Wama ana minal mushrikina, na mimi sio katika washirikina. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia namna ya aqida na msimamo wa Ibrahima alivyoakawa. Ibrahima kwa misimamo kama hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanya kuwa kigezo. Katika Suratu Nahli, Mwenyezi Mungu mtukufu anamzungumza Nabii Muhammad, anasema thumma auhaina ilaika, kisha Muhammad tumepeleka wahai kwako, anitabii millata Ibrahima. Wahai tuliokufunulia ni kwamba maisha yako yote kigezo chako ni kumuangalia Ibrahima.
Aya hizo zikaendelea, Subhanahu wa Ta'ala akatoa sababu kwa nini Ibrahima awe kigezo. Anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Ibrahima kwa namna alivyofikia katika uchamungu na ikhlasi, kama kwamba yeye alikuwa ni jamii mzima, kama kwamba yeye alikuwa ni taifa zima. Kana ummatan, lakini sifa ya pili alikuwa qanitan lillahi. Ibrahima alikuwa mtiifu na mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapomwambia mtume wake Muhammad, tumekufunulia wahai umfuate Ibrahim, amfuate Ibrahima katika sifa ya kuwa qanitan lillahi. Sifa nyingine ya Ibrahima, hanifa, aliepukana na itikadi zote, akishikamana na itikadi ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, itikadi ambayo ilimfikisha kuambia watu wake, inna buraau minkum wa mimma ta'buduna min duni llahi kafarna bikum wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdhau. Kwa hivyo Ibrahima hanifan walam yakum minal mushrikina. Katika jumla ya sifa zake Ibrahim ambazo Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa kigezo, anasema shakiran li an'umillah. Ibrahima miongoni mwa sifa zake alikuwa ni mtu mwenye kuzishukuru neema za Allah. Shakiran li an'umillah. Kwa hivyo tunapoambiwa kigezo chetu Ibrahima, zile neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu, wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo. Ikaja katika Suratu Najmi, Allah akamsifu wa Ibrahima alladhi waffa, Ibrahima ambaye sifa yake ilikuwa ni utekelezaji wa amri za Mola wake. Kwa hivyo tunapomsoma Ibrahim, yeye ni kigezo chetu katika maisha yake yote. Hatujui tushike wapi qanitan lillah, hatujui tushike wapi shakiran li an'umillah, hatujui tushike wapi Ibrahim alladhi wafa. Hizi zote ni sifa za Nabii Allahi Ibrahim. Sasa baada ya maelezo hayo, Mwenyezi Mungu anasema wahajjahu qaumuhu, Nabii Allahi Ibrahima akajadiliwa na watu wake, wakamjadili Ibrahima watu wake. Qala, Ibrahima akawambia watu wake, atuhajjuni fillahi, munanijadili mimi kuhusiana na suala la tauhidi ya Mwenyezi Mungu? Mnanijadili mimi kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu? Mnanijadili mimi kuhusiana na wajibu wa kutiiwa Mwenyezi Mungu? Anawaambia jamaa zake, waqad hadani, ili hali Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amenipa hidaya, amenionyesha haki, nimeifahamu haki. Isitoshe, wala akhafu ma tushirikuna bihi, Mimi siogopi hivyo ambavyo nyinyi munavyomshirikisha navyo Allah, mimi havinidhuru. Viamrisheni au viacheni vifanye lolote inavyotaka kwangu mimi, mimi siogopi. Illa an yashaa rabbi, isipokuwa atakapotaka Bwana wangu, shay'an, kunifika jambo lolote litanifika kwa sababu kataka Allah subhana, si kwa sababu eti nimewazungumza vibaya masanamu. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, amekienelea Bwana wangu kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Afala tatadhakkarun, kwa nini kwa mawaidha haya nyinyi hamuwaidhiki? Afala tatadhakkarun, kwa nini hamuwaidhiki? Bado tulikuwa tunaendelea na kisa cha Nabii Allahi Ibrahim. Wa hajjahu qaumuhu aijadaluhu, walifanya naye mdahalo na mjadala. Wanadharuhu, wakafanya naye munadhara fi sha'ani tauhidi, kuhusiana na suala zima la tauhidi ya Mwenyezi Mungu, kuhusiana na tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anatafsiri aya anasema, jadaluhu, walimjadili Ibrahima fi alihatihim, kuhusiana na waungu wao. Kwa nini unawazungumza vibaya? Kwa nini unawasema vibaya? Wakhawafuhu biha, na wakamkhofisha Ibrahima anaweza akapata madhara wakati wowote yatakayotoka kwa waungu wao. Kwa maneno unayoyasema waungu wetu hawawezi kukuacha. Wakhawafuhu biha faajabahum, ndio Ibrahima akawajibu munkiran alaihim, akiwa analikanusha hilo juu lao. Qala, akasema atuhajuni fillahi, mnafanya midahalo na mimi kuhusiana na tauhidi ya Allah. Ay atujadilunani fi wujudi llahi, mnajadiliana na mimi katika kuwapo kwa Allah, mnajadiliana na mimi fi tauhidihi, mnajadiliana na mimi katika wahadaniyatihi, upweke wa Allah. Suala hilo kama ni sual la taubihi, anawatahayarisha, hamuoni haya? Waqad hadani, ili hali Mwenyezi Mungu amenipa hidaya mimi. Hidaya yenyewe nini? Waqad basarani, amenionyesha, amenionyesha Allah subhana juu ya uwepo wake, amenionyesha kupitia dalili zake, amenionyesha kupitia viumbe wake. Waqad basarani, mimi amenionyesha Allah kama kwamba mimi ninamuona Allah subhanahu wa ta'ala, namuona Allah kupitia dalili zake. Waqad basarani, amenionyesha Allah. Wahadani, alafu akaniongoza ila alhaqi, kwenda katika imani ya kweli. Hapa nilipofika hapa ameniongoza Allah subhana na amenifikisha katika haki. Maneno haya tuliyasoma katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamzungumza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, alam tara, hujui Muhammadi, haija kufika habari, ila alladhi, kuhusu yule mtu ambaye haja Ibrahima, alifanya naye mdahalo Ibrahima fi rabbihi, kuhusiana na kuwepo kwa Mola wake Ibrahima na ukweli wa Mola wake Ibrahima. Huyu aliyefanya mdahalo na mjadala alipata jeuri hiyo kwa sababu gani? An atahu Allahul mulka, ni kwa sababu Mungu amempa ufalme, Mungu amempa madaraka. Hivyo kibri cha madaraka na kibri cha cheo na kibri cha neema ndicho kilimpa jeuri aweze kumjadili Mungu wa haki. An atahu Allahul mulka idh qala Ibrahim, pale aliposema Ibrahim kumjibu mfalme huyo mpumbavu, Rabbi alladhi, Mungu wangu mimi naye muabudu na kumtii ni yule ambaye yuhyi wa yumitu, ana sifa ya kuhoisha. Kuhoisha maana yake kilichokuwa hakina uhai, yeye ana uwezo wa kukipa uhai. Wayumitu, na kilicho na uhai yeye anaweza kukifisha akakinyang'anya uhai. Yule mpumbavu mfalme kala, akasema, kama sifa hiyo ndiyo ya Mungu wako, basi mimi na Mungu huyo tuna daraja moja. Ana uhi wa umitu, na mimi nnahoisha na mimi nnafisha. Kwa maana hiyo, wanawazuoni wanasema akaagiza waletwe watumwa wawili, mmoja akaamrisha auawe na mmoja akamwachilia akamwambia nenda zako. Alafu akamwambia, umeona, huyu nimemfisha na huyu nimemhoisha. Sasa amemhoishaje na akamkuta na uhai? Ushafahamu eh? Tunafahamu kupitia maneno hayo ya Qur'ani, kumbe kuwa na cheo au kuwa na sifa ya ufalme sio maana yake kuwa ndio na akili. Umefahamu? Mtu anaweza akafika katika cheo kikubwa, akawa mfalme, akawa mtu tajiri mwenye mali, lakini kufika huko hakuonyeshi kwamba yeye ndo ana akili sana. Inawezekana kuna watu wengine wameshapinda kwa jembe, wana akili kuliko huyo mfalme. Hebu muangalie anapomuachilia mtu aliyekuja na uhai wake, kaja na miguu yake, alafu anasema angalia, huyu nimemhoisha. Amemhoisha kwani alikuwa mfu? Kwa hivyo huyu mfalme lilikuwa boza, lilikuwa zebwa, lilikuwa halina akili. Na kwa maana hiyo, kama tuliposema, kufikia katika nafasi fulani, usije ukafikiria walio nyuma yako kwamba ni wapumbavu, hawana akili, wewe ndio mwenye akili. Hasha wakalla. Tunafahamiana? Kwa hivyo anasema ana uhi wa umitu, mimi ninahoisha na mimi ninafisha pia. Ibrahima akalijua ili falme dubu. Qala Ibrahim fa inna Allaha yaati bishamsi minal mashriqi, kama ni kweli daraja hiyo muko sawa, basi Mungu naye muabudu mimi, yeye kila uchao analileta jua kutoka upande wa mashariki. Faati biha, sasa lilete wewe minal magharibi, litoke kutoka magharibi liende mashariki, na kuachia wewe, kwa kuwa nyinyi mnalingana na bwana mkubwa, onyesha na wewe ubingwa wako. Allah anasema fabuhita alladhi kafara, Kafiri hili likaemewa, likawa halina la kujibu. Ukweli wa tauhidi ya Allah na uwepo wa Allah tabaraka wa taala ukadhihiri mbele ya yule mfalme na wale waliokuwa nyuma ya yule mfalme. Wahajahu qaumuhu qal atuhajjuni fillahi waqad hadani, ili hali Allah tabaraka wa taala mimi ameshanionyesha, nimeuona uwepo wake, nimeifahamu tauhidi yake. Wahadani ila alhaqi, ameniongoza Allah, amenipeleka katika haki, niko katika dini ya sawasawa. Alafu kunitishia waungu wenu, wala akhafu ma tushirikuna bihi, mimi siogopi chochote kutoka kwa hao nyinyi munaoshirikisha kwao, mukadhani mie wanaweza kunidhuru kwa chochote. Aila akhafu hadhihi alaliha, mimi siwaogopi waungu hawa, almazuuma, waungu wa madai, waungu wa kudaiwa, sio wana sifa za uungu. Allati taabudunahu, ambao nyinyi munawaabudu, min duni llahi, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Liannaha, kwa sababu waungu hao, la tadhuru wala tanfau, mwenye kuwaabudu hawawezi kumnufaisha, mwenye kuwatukana hawawezi kumdhuru. Wala tubusiru, wala hawaoni, wala hawamjui anayemwabudu nani. Wala tasmau, wala hawasikii maombi ya wenye kuwaomba. Walaisat qadiratan ala shay'in, waungu hao hawana uwezo wa chochote. Mimma tazumuna, katika yale yote ambayo nyinyi mnadai. Imekuja katika Suratul Anbiya, Ibrahima alayhi salamu anasema, ataabuduna min duni llahi, inakuwaje watu wenye akili, inakuwaje watu muliyesifiwa kuwa ni wanadamu, inakuwaje watu ambao Mwenyezi Mungu kawapeni sharafu, mnakwenda kuabudu vitu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anastahiki kuabudiwa. Munaabudu vitu ma la yanfaukum shay'a, vitu ambavyo havina uwezo wa kukunufaisheni kwa chochote. Shay'an imekuja kwa nakra, hawana uwezo wa ungu hao hata kuzalisha sindano za kushonea kofia, hawana uwezo huo. Anasema wala yadhurukum, hata nyinyi munaowaabudu hawana uwezo wa kuwadhuru pale mtakapoacha kuwaabudia. Uffin lakum, ole wenu, ole wenu na ibada zenu za masanamu, ole wenu na ibada zenu za mizimu. Walima taabuduna min duni llahi, na ibada ambazo mnaziabudu kinyume na Allah subhana. Afala taaqilun, hivi tuseme hamna akili au mmeamua tu kupotoka? Afala taaqilun, hamna akili nyinyi? Anawauliza Ibrahima ndugu zake. Baada ya maneno haya, hoja ilikuwa imewakaa. Wakiangalia ni kweli masanamu hayasemi, wakiyazingatia ni kweli masanamu hayasikii, wakiangalia ni kweli masanamu hayaoni, wakiangalia ni kweli masanamu hayana msaada. Walichukua uamuzi wa kutumia hoja ya nguvu. Qalu, wakasema harriquhu, Ibrahima, mkitaka salama kwa waungu wenu mchomeni moto.
Yani watetezi wa kuwatetea waungu wao. Waungu wenyewe hawajatoa amri yoyote, wao wanasema harriquhu, mchomeni Ibrahim, wansuru alihatakum, wanusuruni waungu wenu, in kuntum fa'ilin, kama mnataka kufanya litakaloleta faida kubakia salama waungu wenu, basi Ibrahima achomwe moto. Sawa? Tayib. Waqad hadani wala akhafu ma tushirikuna bi illa an yashaa rabbi shay'a, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala kunifika jambo lolote litanifika, si kwa kupitia hayo masanamu. Ai illa idha arada rabbi, isipokuwa akitaka Mola wangu, an yusibani shay'un, kufikwa na chochote, minal makruhi, katika mambo ambayo siyo mazuri, basi fayakunu, hilo linaweza likawa wakati wowote akitaka Mola wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusomea katika hadithi al-Qudsi, kama nitakuwa sijasahau, anasema katika hadithi, nachukua maneno ya usoni, waalamu lau anna nnasa, jua kama watu wote, lau ijtamau ala saidin wahidin, wakakusanyika katika uwanja mmoja, wanadamu majini wakakusanyika hapo, ala an yanfauka, kwa madhumuni wakunufaishe wewe, watu wote wa dunia wamekusanyika. Basi Mtume anasema la yanfauka, hawawezi kukunufaisha, illa bishaiin kad katabahu Allahu laka, isipokuwa utapata jambo ambalo Mungu alishakuandikia ulipate. Hao wanaweza wakawa sababu tu, lakini wao kama wao hawawezi kukupatia hilo jambo. Lakini wa inijitamau, hata hao watu wakikusanyika, ala an yadhuruka bishaiin, kwa madhumuni wakufanyie tatizo la kukudhuru, la yadhuruka au lam yadhuruka, hawawezi kukudhuru, illa bishaiin kad katabahu Allahu alaika, litakalo kufika ni lile ambalo Mungu alikadiria likufike, liwe la kheri liwe la shari, halitakufika isipokuwa alilolikadiria Mungu likufike. Hayo ni maneno sahihi kabisa. Kwa hivyo Ibrahima anawaambia siwaogopi nyinyi wala siogopi masanamu yenu, halinifiki lolote illa an yashaa rabbi, isipokuwa akitaka Bwana wangu shaia, kunifika chochote. Wasia rabbi kulla shay'in ilma, Bwana wangu amekienelea kila kitu anakijua. Ay ahata ilmuhu bijamii al-ashyai, ilmu ya Mungu inajua vitu vyote. Afala tatadhakkarun, kwa nini hamwaidhiki? Ay istifhamu litaubihi, anawatahayarisha ndugu yake. Ay afala ta'tabiruna, kwa nini hamzingatii? Watattaidhuna, kwa nini hamwaidhiki? Wa hadha, na maelezo ya aya hii, tambihun lahum, madhumuni yake kuwazindua watu, ala ghaflatihim tamma, juu ya kule kughafilika kwao kuliko kamilika. Kwa hivyo tukizungumza Ibrahim anawazindua watu wake kwa maneno hayo hayo ya Ibrahim. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia Nabii Muhammad anawazindua watu walioghafilika.
Wakawa bado mpaka leo wako katika mapango, wakawa bado mpaka leo wako katika vibanda, wakawa bado mpaka leo wanaabudu matamanio yao, ikawa bado mpaka leo wanaabudu vyeo na utajiri. Wote hao wanazinduliwa na kauli hii, afala tatadhakkarun, istifhamu litaubihi, hamuoni haya, hamzinduki? Afala taatabiruna, kwa nini hamuwaidhiki? Watattaidhuna, zingatieni muwaidhike. Wa hadha tambihun lahum ala ghaflatihim tamma, wanazinduliwa watu walioghafilika. Haithu abadu ma la yadhuru, pale ambapo wanaabudu vitu visivyoleta madhara, wala yanfau, wanaabudu vitu visivyoleta manufaa. Wa ashraku maa dhuhuri dalaili, wakawa wamemshirikisha Allah subhanahu, pamoja ya kwamba dalili ziko wazi, asatia, tena zinang'ara, ala wahadaniyatihi subhana, juu ya upweke wake Allah. Katika hili dalili ziko wazi. Mungu anatuambia lau kana fihima alihatun, kama ingelikuwa katika mbingu na ardhi wako waungu wengine, min duni llahi, kinyume na Allah, la fasadata, mbingu na ardhi mungeliona vinavyopoteza nidhamu yake. Kwa sababu gani? Sisi ni mashuhuda katika nchi inapokuwa kiongozi mmoja yupo ana madaraka, lakini kuna kiongozi mwingine anamkaribia yule kwa wafuasi, huyu kiongozi aliyeshika madaraka anapata tabu. Kwa sababu gani? Huyu aliye nje ya madaraka na yeye ana watu wengi, akiamua leo tufanye fujo wanaweza, akiamua leo tulale barabarani wanaweza, akiamua leo tukafunge maduka mjini anaweza. Tunalishuhudia hilo katika dunia. Basi Mungu anatuambia kama ingelikuwa duniani na mbinguni na ardhini na mbinguni kuna waungu wengine zaidi ya Allah, la fasadata. Kauli nyingine anasema angeliondoka kila mungu na kile alichokiumba. La dhahaba kullu ilahin, kila mungu angeliondoka na kitu chake siku moja. Vitu vyote vya kuunganisha usifikiri vitadumu milele, ni lazima iko siku moja hivyo vitu vitatengana. Umefahamu? Huyu atasema sikubali, unanidhulumu hapa. Huyu atasema aa, siridhiki hapa, unanionea. Lazima tu, lazima tu. Basi hata kama wangelikuwa waungu wawili watatu wakawa na ubia, siku moja Mungu anasema la dhahaba kullu ilahin, angeliondoka kila mungu na kile alichokiumba. Mwenye mbingu yake angelisema kuanzia sasa mbingu yangu nazoazoa sitaki. Mwenye ardhi yake akasema kuanzia sasa, bwana wewe mwenye binadamu na wanyama unaoweka ardhini, tafuta sehemu nyingine uwaweke, ardhi yangu sitaki. Mwenye mvua yake angelisema kuanzia sasa mvua haitanyesha tena. Lakini kuiona ardhi, kuiona mbingu, kuliona jua, kuuona mwezi, kuziona nyota, yanakwenda katika utaratibu ule ule, ni ushahidi wa kwamba Allah yupo tena mmoja, hana mshirika. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Afala tatadhakkarun, kwa nini hamuwaidhiki? Maa dhuhuri dalaili satia ala wahadaniyatihi subhana. Wa kaifa akhafu, Ibrahima anazungumza na makafiri, Akiwemo yule mfalme. Wa kaifa akhafu, niogope vipi? Kwa kisingizio kipi? Kwa kigezo gani? Wa kaifa akhafu, vipi mimi niogope ma ashraktum, vile ambavyo nyinyi munamshirikisha navyo Allah. Ai kaifa akhafu alihatakum, vipi ni waogope waungu wenu, allati, waungu ambao ashraktumuha ma Allah, mmewashirikisha waungu hao pamoja na Mwenyezi Mungu Subhana, fil ibadati, katika ibada, katika ibada. Vipi ni waogope hao? Wala takhafuna annakum ashraktum billahi, nyinyi hamuogopi Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mmemshirikisha na Mwenyezi Mungu. Wala takhafuna, wala nyinyi hamuogopi, nyie ndo mlipaswa kuogopa. Kwa nini muogope? Annakum, kwamba nyinyi ashraktum billahi, mmemshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi alaikum sultana, na vitu ambavyo hakuteremsha hoja na ushahidi wa kwamba vitu hivyo vinastahiki kuabudiwa. Mnaviabudu mukiongozwa na matamanio ya nafsi zenu. Wala takhafuna, wala nyinyi hamuogopi, annakum, kwamba nyinyi ashraktum billahi, nyinyi mmemshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi, na vitu ambavyo Allah hakuteremsha kwa kuabudiwa vitu hivyo, alaikum, kuwateremshia nyinyi, sultana, hakuteremsha hoja yoyote. Ay wa antum la takhafuna Allaha, nyinyi hamumuogopi Allah, alqadira, Allah aliyo na uwezo, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, alladhi ashraktum bihi, ambaye yeye mmemshirikisha kwaye, biduni hujjatin, bila ya hoja yoyote, wala burhanin, wala dalili yoyote. Fa ayul fariqaini, Allah anasema fa ayul fariqaini ahaqqu bil amri in kuntum ta'lamun, in kuntum ta'lamun. Suala linakuja, fa ayul fariqaini, ni kundi gani, ni upande gani katika pande mbili, pande ya tauhidi ya Allah na pande ya kumshirikisha Allah, ni upande gani ahaku, uliokuwa unapasa na kustahiki nini? Bil amni, kuishi kwa amani. Upande gani unaostahiki uishi kwa amani? Upande unaomwabudu Allah kwa tauhidi au upande unaomshirikisha Allah? Fa ayul fariqaini ahaqqu bil amni, ni upande gani kati ya makundi mawili unaostahiki kuishi kwa amani na salama? In kuntum ta'lamun, kama nyinyi munajua kweli imani munayoiabudi ni imani sahihi, basi toeni maelezo ya upande gani unastahiki uishi kwa amani. Ai ayuna ahaqu, ni yupi kati yetu, ahaqu bil amni, anayestahiki kuishi kwa amani na salama? Anahanu, ni sisi, wakad arafna Allaha, ili hali tumemjua Mwenyezi Mungu, biadillatin, kwa dalili, wa khasasnahu, alafu tukamhusisha Allah huyo tuliyomjua, bilibadati, kwa ibada, am amtum, ama nyinyi, wakad ashraktum ma'ahu al-asnam, ili hali mmemshirikisha pamoja naye masanam, wakafartum bilwahidi dayan, mukamkufuru Mwenyezi Mungu Subhana alwahidi dayyan. Nani anastahiki kuwa katika salama? Imekuja watu wanaostahiki kuishi kwa salama, watu wanaostahiki kuishi kwa amani, alladhina amanu, ni wale walioamini imani ya kweli, walam yalbasu imanahum, ikawa hawakuchanganya na imani yao bidhulmin, hawakuichanganya na ushirikina. Hao ndio wanaostahiki kuishi kwa amani. Mungu watu hawa ndio huwapelekea amani, na hata kama ziko nchi zinasifikana kwa amani, ni kwa sababu nchi hizo kuna watu wanaomuamini Mwenyezi Mungu, hawamshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukaona inapatikana hiyo amani inayozungumzwa. Amani haijengwi na watu, amani anailinda mwenyewe Subhana, ndio mwenye uwezo wa kuihifadhi amani. Kuwepo kwake ni kwa sababu Mungu ametaka, na kuondoka kwake ni kwa sababu maasi na ushirikina ukitawala, watu hawaogopi tena kudhulumiana. Wala usifikiri kwamba mahala palipokosekana imani kwamba mtu utamtisha kwa silaha fulani. Humtishi. Atakuja na mtu ogopa akikwambia sikubali. Ili neno hili dogo sana, lakini akikwambia sikubali, utamkata kidole anakuja, utamkata sikio anakuja, utamuua yeye wanakuja, utamuua mwingine wanakuja. Wewe unayeua ndio mwisho utakayechanganyikiwa na damu, utakuwa hujitambui wewe. Kwa hivyo amani mwenyewe ni Allah Subhana, na kuilinda amani ni kushikamana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi umefahamu, hata ukitaka amani ndani ya nyumba, wewe na ahali wako, basi uzingatie kupatikana haki ndani ya hiyo nyumba, ndiyo amani itatulia ndani ya nyumba yako. Lakini tu kwa kujifanya wewe ndiyo mume, wewe ndiyo mwenye mamlaka, ukiguswa kidogo, arrijalu qawwamuna ala nisai, lakini huyo mke hapati haki zake anazostahiki, nyumba hiyo haitakuwa na amani, wala nyumba hiyo haitakuwa na salama. Ili amani ipatikane, kila anayestahiki haki yake aipate haki yake. Usitumie nguvu zako kunyang'anya haki ya wengine. Mke ni mtu dhaifu sana, si ndio? Basi usitumie nguvu zako za kijana dume ukamnyang'anya haki zake mke kwa sababu ni mwanamke. Anatuambia Mwenyezi Mungu, walahunna mithlu ma alaihinna bilmaarufi, hao wake hao wanastahiki kupata haki kutoka kwa waume zao kama walivyowajibikiwa kutekeleza wajibu kwa waume zao, na vile vile waume wanastahiki wapate haki kutoka kwa wake zao kama walivyo na wajibu wa kutekeleza kuufikisha kwa wake zao. Ukitaka usipigwe, wewe usipige mtu. Ukitaka usitukanwe, wewe usitukane mtu. Ukitaka uheshimiwe, anza wewe kuwaheshimu wengine. Umefahamu? Ndio maana Mtume katika kutuelekeza vizuri akatwambia, almuslimu man salima almuslimuna, amani inapatikana hapo. Muislamu ni yule Waislamu wengine wanapata salama, hatoki Muislamu huyu kumkejeli, kumbughudhi, kumtukana mwingine. Kwa hivyo wale hawatukanwi na wale hawatakuja kumtukana yeye. Ayul fariqaini, ni kundi gani? Kundi la tauhidi na kundi la shirki.
Kundi gani ahaqu bil amni, linalostahiki kuishi na kupata amani? In kuntum taalamuna, ikiwa nyinyi mnajua. Mwenyezi Mungu anasema kama ni suala, wanaostahiki kupata amani, alladhina amanu, wale walioamini imani ya tauhidi, alafu walam yalbasu yulbisu walam yalbisu imanahum, ikawa hawakuzichanganya imani zao bidhulmin, na ushirikina. Dhulmi hapa kwa maana ya ushirikina, hawakuchanganya imani zao na ushirikina. Sema subhanahu wa ta'ala, hao ndio wanaostahiki amani. Ay lam yukhlitu imanahum bishirki ulaika lahumul amnu. Watu hawa wenye sifa ya imani wasiokuwa na shirikina, watu hawa lahumul amnu, imewathibitikia amani katika uhai wao wa dunia, imewathibitikia amani wakati wa kuvuliwa kwao roho, imewathibitikia amani wakati wakiulizwa kaburini, wamethibitikiwa na amani wakati wa kutoka makaburini kwenda katika viwanja vya mahshar, wamethibitikiwa na amani wakati wa hisabu na kupita kwao katika siratwa kuelekea peponi. Lahumul amnu, hawa ndio waliothibitikiwa na amani, amani ya kweli. Tumefahamiana? Amani ya kweli imewathibitikia nani? Alladhina amanu walam yalbisu imanahum, na ikawa hawakuzichanganya imani zao bidhulmin, hawakuzichanganya na dhulma. Ay lam yukhlitu imanahum bishirki, hawakuchanganya na ushirikina. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watu waliothibitikiwa na amani. Wahum muhtadun, na watu hao ndio walioongozwa katika njia ya sawasawa. Ay lahumul amnu minal adhabi wahum ala hidayatin wa rashadi, wako katika hidaya ya Allah na wako katika uongofu. Ruwiya, pamepokelewa hadithi, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii lamma nazalat, ilipoteremka, ashfaka minha ashabu nabii, waliingia hofu masahaba wa Mtume, waliingia na kutetemekwa masahaba wa Mtume. Masahaba wa Mtume wanajua pamoja na mtu kujitahidi kufanya twaa, lakini hawezi kukosa kufanya dhulma. Wao waliifahamu dhulma kwa maana ya dhulma ya maasi ya kawaida. Kwa hivyo masahaba wakatetemeka, faqalu, wakasema, ya Rasulallah, wa ayuna lam yudhlim nafsahu, na ni nani kati yetu hajaidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi? Hatumuoni ya Rasulallahi. Kwa maana hiyo hatutakuwa na amani tukiwa katika dunia yetu, wala wakati wa kutolewa roho zetu na kadhalika. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume, laisa kama tadhunnuna, hii aya sio kama munavyoitafsiri nyinyi kwa dhana zenu. Laisa kama tadhunnuna, hii dhulma sio maana yake tu dhulma. Dhulma wakati mwingine inakuja na maana ya shirki. Laisa kama tadhunnuna wa innama huwa kama qala Luqmanu libnihi. Aya hii iko na tafsiri kama yale maneno ya Luqman alipokuwa anamuhusia mwanawe, ya bunayya, ewe kitoto changu, La tushrik billahi, usimshirikishe Allah. Inna shirka, shirki kwa sababu la dhulmun adhim. Kwa maana hiyo, walam yalbisu imanahum bidhulmin bishirkin. Sawa eh? Waliopatwa na hofu na tafsiri ya aya hiyo ni maswahaba, tena ni Waarabu, tena ni Mukuraishi, lakini wao waliifahamu maana ya dhulma kwa maana ya dhulma. Umefahamu? Waliifahamu dhulma kwa maana ya dhulma. Kumbe dhulma iliyokusudiwa hapa ni shirki. Kwa hivyo kujua lugha ya Kiarabu haambiwi mtu mwana wazuoni kwa sababu aliishi Saudia miaka 10 anajua Kiarabu kweli kweli, hawezi kuwa mwana wazuoni. Na lau ingelikuwa kujua lugha tu ndiyo tayari ushekhe, akina Abu Jahali wote walikuwa mashekhe, akina Alwalid ibn Mughira kadhalika, wote wangelikuwa mashekhe. Tumefahamiana eh? Lakini ili upate ilmu, ilmu wanatuambia wanawazuoni ni ile inayochukuliwa kutoka katika vifua na vinywa vya mabwana, ukapige goti kusoma, ukasomeshwe, ndio ilmu. Si tu kwa sababu wewe unajua lugha ya Kiarabu basi tafsiri za vitabu utakuwa ndio tayari ushazijua. Hapana, kuna kitu tafsiri alafu kuna kitu mafuhumu. Muradi wa tafsiri hii ni nini? Muradi wa aya hii ni nini? Makusudio ya hadithi hii ni nini? Ni lazima upinde goti upate hayo kutoka kwa mwalimu insha Allah. Anasema subhana, wa tilka hujjatuna, zile ambazo Ibrahima alikuwa amepitia kutaka kuwafikisha jamaa zake katika tauhidi. Mungu anasema zile ni hoja zetu. Atainaha, tulimpa hoja zile Ibrahima ala qaumihi, ili aweze kuwavuta au kuwaelekeza watu wake. Si kwamba Ibrahim alikuwa hajamjua Mola wake akawa anataraddadi, ni nyota, ni mwezi, ni jua. Yeye alikuwa anataka awasogeze. Kama ikisema mwezi unyota ndiyo Mungu, sasa imezama nyota hapa sasa hivi dunia anaiendesha nani? Kama wale jamaa wanaosema Isa ni mtoto wa Mungu, au wengine wanasema ndiyo Mungu mwenyewe, alafu wanasema aliuawa baada ya siku 3 akafufuka. Hizi siku 3 za kuuawa kwa Isa, ulimwengu aliushika nani? Maana dunia tunashuhudia, hata kama akiondoka kiongozi katika nchi humuacha msaidizi wake akakaimu ile nafasi. Isa alipouawa kwa muda wa siku 3, nani ambaye alikaimu? Sisi tukaweza kupata pumzi, tukaweza kupata riziki, maji yakaja. Tumefahamiana eh? Tayib, wa tilka hujjatuna, zile tulizozisikia kutoka kwa Ibrahim, Allah anasema ni hoja zetu. Atainaha Ibrahima, tulimpa Ibrahim afanye mjadala na watu wake, ala qaumihi. Al-ishara, iyo tilka ishara ila ma taqaddama, inarejea kwa kile kilichotangulia, minal hujaji albahira, kutokana na hoja zenye kuemeza, allati, hoja ambazo ayyadallahu biha khalilahu, ambazo alimsapoti Mwenyezi Mungu kwa hoja hizo mpenzi wake Ibrahima alayhi salam. Ay hadha alladhi ihtajja bihi Ibrahima, hoja hizi ambazo Ibrahim amefanya hoja ala wahadaniyati llahi min ufuli alkawakib, Tokana na kuzama nyota, wa shamsi na jua, walqamari na mwezi, min adillatina, ni katika dalili zetu, allati arshadnahu laha, ambazo tulimuongoza Ibrahima kwa dalili hizo, litakuna lahu lhujjatu damigha, ili iwe ni hoja yenye kukata mzizi wa fitna ala qaumihi. Siku hizi mtu akija katika nikash, akija katika mjadala, ushindi anajipa mwenyewe, eh? Hata mie nilokuwa sina elimu nikianzisha nikashi na wewe mwenye elimu, nikitoka hapo nakwenda kula honeymoon. Umefahamu? Nimeshashinda. Aliyekwambia wewe umeshinda, man huwa? Umefahamu? Hii dunia sasa imejaa fitna, eh? Huko nyuma huko walikuwepo wanawazuoni, ikhtilafu zilikuwapo, si ndio jamani? Lakini hazikuwa hivi. Hakuna mwanawazuoni anayeheshimiwa, hakuna shekhe anayeadhabikiwa. Mtu anaweza akawa na miaka 25, hata mtu ana umri wa miaka 70, hata umri tu unashindwa kumuheshimu, hata umri, hata umri. Wakati sisi tumetakiwa tuwe na heshima hata kwa umri. Basi hata kama huyo shekhe labda mwenye umri mkubwa akakukosea, sinenda nyumbani kwake, sinenda ukazungumze naye. Ukizungumza katika media kwa faida ya nani? Alafu iwe nini ndio uonekane umeshinda duniani? Unamshinda nani? Subhanallah. Hakuna dini, hakuna ucha Mungu, hakuna twaa. Na mimi kama sauti yangu ingelikuwa inafika, nilikuwa nataka niwaambie mashehe wote kabisa wa pande zote. Kuna maneno alituambia Shekhe Habibu, Mungu amrehemu rahmatan wasia, inshallah tukakutane naye peponi. Alituambia kuna msemo wa Kipemba unasema, pole likipoleka poleka nalo. Maneno haya ya Kipemba siyajui sana, lakini likiwa limetokea jitu linakwenda ovyo, hata ukilisema chizi sawa, likitokea chizi linakwenda ovyo njiani, kaokota kopo hili, katupa kopo hili, kamtukana huyu, we nenda naye, tufatana naye, usimjibu. Likiingia msituni, lile neno lake limeniondoka hapo, wewe chukua njia uende zako. Sasa siku hizi wapo wanajiita mashehe mapole. Sasa watu hawa mimi sioni hata sababu ya kujibizana nao, kusema ukweli, maana sio dini tena, imekuwa kama Yanga kuna msemaji wao na Simba kuna msemaji wao na Azamu wana msemaji wao. Wakisajili mchezaji hata kama kikongwe atapambwa aonekane wao ndio mchezaji mzuri. Sasa hiyo dini gani Waislamu? Ucha Mungu gani huo? Tumejifunza hayo katika vitabu gani? Mboni mashehe waliotangulia hawakuwa hivyo? Basi hata heshima tuache elimu, hata heshima. Mimi leo niende nikawajadili akina Shekhe Habibu kweli, niwazungumze na wasukutua mdomoni, hata huyo Mungu atakuwa radhi kweli? Makafiri wako wengi. Hebu tuelekeze dawa zetu kwa makafiri, eh? Tunatoa nafasi kwa wasiokuwa Waislamu, wao wanafanya yao, siye tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Faida yake nini Waislamu? Watilka hujjatuna, Allah anasema hizo tulizompa Ibrahim ni hoja zetu. Atainaha Ibrahim, tulimpa Ibrahima ala qaumihi, juu ya watu wake waliokuwa washirikina. Yeye anawaleta katika tauhidi ya Allah. Narfa'u darajatin, Allah anasema tunampandisha daraja man nashau, yule ambaye tunataka kumpandisha daraja.
Tunampandisha daraja baada ya yeye kujipinda na kuitafuta haki. Sisi tukimuona yuko hivyo tunampandisha daraja. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaojipinda kututaka sisi. Hadithi imekuja, mtu yoyote atakayekuwa anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala shibra, Mwenyezi Mungu anasema mimi ninamjia kwa dhiraa. Na atakayekuwa anakwenda kwa Allah kwa dhiraa, Mwenyezi Mungu anasema mimi ninakuja kwa pima. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu kwa pima, Mtume anasema ukienda kwa Mwenyezi Mungu kwa kutembea kwa miguu, Mwenyezi Mungu anakujia wewe harwala. Wewe si unamtaka Mungu, unatembea unakwenda, yeye Mungu anakukimbilia wewe. Umefahamu eh? Usikae, nenda kwa Mungu, utakutana na Mungu. Mungu atakufata. Kwa hivyo narfa'u darajatin, isije ikaonekana aya hiyo ina upendeleo. Narfa'u darajatin, tunamnyanyua daraja nyingi, man nashau, wale ambao tunawataka baada ya kuwaona wana vigezo vya kuwapandisha daraja. Tunawanyanyua daraja bil ilmi, tunawapa ilmu, walfahami, tunawapa fahamu. Tizama, bil ilmi, ilmu ni kitu kingine, walfahami, na fahamu nayo tumefahamiana eh? Mtu anaweza akawa na ilmu, lakini ndani ya ilmu alionayo akakosa fahamu. Wakul rabbi zidni ilman warzuqni fahama. Fahama inaombwa kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anayetoa fahamu. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu Subhana, narfa'u darajati man nasha'u. Kama sitakosea katika Suratul Mujadala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, waumini na wasiokuwa waumini daraja zao ni tofauti. Walioamini Mungu anawanyanyua daraja, lakini walladhina utul ilma, wale ambao Mungu amewapa ilmu, hawa wao Mungu anawanyanyua darajatin. Kwa hivyo narfa'u darajatin, narfa'u darajati man nasha'u bil ilmi, tunampa ilmu, walfahami, na tunampa ufahamu, wanubuwa, na tunampa unabii. Daraja hizo anapewa na Mola wake. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, hakimun, Mwenyezi Mungu ni hakim, anafanya mambo kwa hikma. Anayepewa utume amempa utume kwa hikma, aliyompa ilmu amempa ilmu kwa hikma. Hakimun alim, Mwenyezi Mungu ni hakim, ana hikma mambo yake. Alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Ay hakimun yadau shay'a fi mahalihi, anakiweka kitu mahala pake. Lakini alimun la yakhfa alayhi shay'un, hakuna kinachofichikana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kabisa kabisa. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, Nabii Allahi Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomnusuru kuchomwa na moto wa akina Namrudha, Allah anasema wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa hiba ya kupata mtoto aliyoitwa Ishaqa wa Yaquba, na tukampa hiba ya kupata mtoto aliyeitwa Yaqub. Tunaita mtoto Kwa sababu mtoto aliyezaliwa na mtoto wa kiume hawi babu kwa yule aliyemzaa baba yake, bali wote wanakuwa ni watoto. Tumefahamiana? Mimi nikiwa na mtoto wa kiume na mtoto wangu wa kiume akazaa mtoto mwingine, iwe wa kiume au wa kike, ikiwa wa kike na huyo mtoto wa kike atakuwa wa kwangu. Mtoto wa kiume na yeye akizaa mtoto mwingine, huyo vile vile mtoto wangu. Ndiyo maana hapa wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, Tulimpa Ishaqa mtoto wa kumzaa mwenyewe, wa Yaquba na mtoto wa mwanawe Yaqubu. Sisi huwa tunataniana Waswahili, lakini babu wa upande wa kiume hawi babu, anakuwa baba mkubwa. Ushafahamu? Babu anayestahiki kuitwa babu ni mtoto aliyezaliwa na mtoto wa kike, hata akiwa mwanamme, huyo ndiyo mjukuu. Abnauna abnauna wa abnau abnaina abnauna, watoto wetu wa kiume ni watoto wetu, na watoto waliozaliwa na watoto wetu wa kiume ni watoto wetu pia. Wa abnau banatina, ama watoto wa watoto wetu wa kike, abnau rijali ajanibi, au ni watoto wa watu wengine. Umefahamu? Hao ni watoto wa watu wengine. Na ndiyo maana huyu dada huyu akiolewa kwingine akazaa huko, mtoto wa kaka yake anaweza kumuoa mtoto yule. Kwa sababu gani? Ni mtu wa familia nyingine tayari, eh? Lakini huwezi kumuoa mtoto wa kaka yako, wala huwezi kumuoa mjukuu wako hata wakiwa wa 10, maadamu ametokana na wewe. Wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, ay wahabna li Ibrahima waladan wa walada waladin, na mtoto wa mtoto. Kwa nini? Litaqarra ainuhu, ili jicho lake lipate kutulia, bibaqai laqibi, kwa kubakia akiba yake baada ya kuondoka. Ukizaa mtoto wa kiume si inabaki? Shafahamu eh? Akiba yako inabaki. Kullan, kila mmoja kati ya Ishaqa na Yaqubu, hadaina, tulimpa hidaya. Ay kullan minhuma arshadna ila sabili saada wa atainahu nubuwata wal hikma. Ukapata mtoto alafu mtoto mwenyewe akawa mwema, kwa hakika unastahiki kumshukuru Allah subhana, kama ile kauli ya Mwenyezi Mungu, wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis samai tu'ti, ndiyo ukulaha kulla hini biidhnihi. Tumefahamiana. Kwa hivyo ukizaa mtoto mwema na yeye akazaa mtoto mwema na yeye akazaa mtoto mwema, masha Allah, inakuwa sawasawa na mti uliokaa katika eneo zuri unaopata maji ya kutosha, mazao yake yanazaa kula hin biidhni rabbiha. Katika surati Maryam, Nabii Allahi Ibrahima baada ya kunusurika na moto akasema, wa a'tazilukum, mimi ninajiweka kando na nyinyi, wama tad'una min duni llahi, na ibada zenu munazozifanya kinyume na Allah. Wa ad'u rabbi, mimi ninamuelekea Mola wangu kumuomba, asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, natarajia nikimuomba Allah dua yangu Mwenyezi Mungu atanipa dua ile ninachomuomba. Anasema subhana, falamma itazalahum, Ibrahima alipojitenga na makafiri, wama yaabuduna min dunillah, na vile wanavyoviabudu kinyume na Allah. Mungu anasema tukampa mbadala wa wale waliomkataa.
Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba. Hawa ilikuwa ni badala ya wale waliomkataa, Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Wa wahabna lahum, tuliwapa min rahmatina, katika rehma zetu hao. Waja'alna lahum lisana sidiqin aliya, tukawafanya Ibrahima na kizazi chake kuwa wawe na utajo mwema baada ya kuondoka kwao, Wakitajwa leo alhamdulillahi. Na wewe jitahidi sana. Mzee Mwinyi alisema sisi sote ni hadithi, sisi ni hadithi. Hadithi vipi? Anasema tutakapoondoka tutazungumzwa, alikuwa fulani, alikuwa fulani. Basi kuwa hadithi nzuri baada ya kuondoka kwako, sio ukifa waseme alhamdulillahi kubwa kabisa. Ya nini? Ah, mzee alikuwa mwanga huyu. Umefahamu eh? Watu wanakufa leo, tunaona katika makomenti, sijui munaita huko tangulia baba, sijui ilikuwa hivi wewe, sijui ilikuwa vile wewe. Hizi lugha si nzuri mtu wakati wa kuondoka. Kwa sababu gani? Mtume anatuambia antum shuhadaullahi fi dunia, nyinyi ni mashahidi wa Mungu duniani. Ndio maana akatuelekeza tunapokuwa makaburini, mazikoni, udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mazuri yao, wakufu amma sawihi. Lakini wakati mwingine umemnyonga mtu, umemuua mtu, umemdhulumu mtu, anakosaje kukutaja kwa ubaya? Kwa hivyo Mzee Mwinyi anatuambia sisi ni hadithi. Jitahidi sana utakapoondoka uzungumzwe vema. Shafahamu eh? Mwenyezi Mungu anawazungumza akina Ibrahim, Ishaqa na Yaquba, ja'alna lahum lisana sidiqin aliya, wakawa na utajo wa haki, mtajo mzuri tena wa juu kabisa. Na wewe jitahidi, isikusumbue kazi baba, eh? Kazi utatoka hiyo, kuna siku utaondoka, kazi utaiacha hiyo. Sasa utakuja kufanya madudu wakati uko kazini. Siku ya kuja kufa kwako, watu uliowadhulumu watakuja kukuzungumza vibaya. Nini kazi? Nini mali? Nini cheo? Elewa, una safari unakwenda. Wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, kila mmoja tulimpa uongofu, eh? Kullan hadaina, kila mmoja tulimpa hidaya. Anasema subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa muda wetu umemaliza, tuzungumze, tumalizie darasa letu hapo. Inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, ay kullan minhuma arshadnahu ila sabili saada wa atainahu nubuwata wal hikma. Qala Ibn Kathir yadhkuru ta'ala, anataja Mwenyezi Mungu annahu wahaba li Ibrahima Ishaqa baada an ta'ana fi sinni, baada ya kuwa ameshaingia overdose ya umri, wa aisa, na tayari ameshakata tamaa, minal waladi, ya kupata mtoto, eh? Kwa hivyo huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Wabushira binubuwatihi, alafu yule mtoto wake baba mtu akapewa bishara kwamba atakuwa nabii. Wa bi anna lahu nasla, na kwamba ana mtoto wa mtoto, wa aqba, na atakayekuja baada yake. Wa hadha akmalu fil bishara, hii ni bishara iliyokamilika. Wa a'dhamu fi ni'ma na'mati, na ni katika neema iliyokamilika na kubwa kabisa. Wa kana hadha mujazatun li Ibrahim, yalikuwa malipo ya Ibrahima haya, hina itazala qaumahu, pale Alipowaacha na kuwatenga watu wake, wahajara min biladihim, akahama kutoka katika miji yao, liibadati llahi, ili apate nafasi ya kumwabudu Allah subhana. Faawadahu Allah, ndio Mungu akampa badala an qaumihi, kutokana na wale watu wake, wa ashiratihi, na wale jamaa zake, biauladin salihaini, akampa watoto waliowema, min sulbihi, kutoka katika mgongo wake, litaqarra bihim ainuhu, ili lipate kutulia jicho lake kupitia watoto wake hawa waliowema. Allahumma ya Rabbi, tupe imani kama aliyokuwa nayo Nabii Allahi Ibrahim, tupe msimamo kama aliyokuwa nao Nabii Ibrahim, tuongoze kama ulivyomuongoza Nabii Muhammad, tupe uthubutu kama ulivyomthubutisha Nabii Muhammad, tujalie ilmu iliyokuwa na adabu, tujalie ilmu iliyokuwa na heshima, tujalie ilmu itakayotuongoza kufanyia taa, sio ilmu ya kuwajadili wanawazuoni, sio ilmu ya kuwatovokea adabu wanawazuoni, sio ilmu ya kuwakejeli wanawazuoni. Allahumma allimna ma lam na'lam wa afhimna bima lam nafham. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi ddin wa allimna ta'awila wa tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Mimi nasema kwamba kule kusemwa semwa midomoni mwa watu mtu si kuzuri, au sio? Si kuzuri kusemwa midomoni mwa watu, na wanaokusema sio watu wajinga, sio watu majahil. Haya maneno nayo ni sumu, yanaweza yakakudhuru, ikaonekana kama umefanyiwa ubaya, bali wanawazuoni wakuombee dua. Tunasoma katika historia Imamu Nawawi, mwanawazuoni huyu mkubwa sana, ilitokea kuna bwana mmoja katika zama zake ubinadamu ulimpitia, na yeye ni mwanawazuoni lakini ulimpitia ubinadamu. Yule bwana Imamu Nawawi wakati huo ndiyo dunia, alikuwa alimun fi asrihi, mwanawazuoni katika zama zake, dunia inamsimamia yeye na kumtegemea. Sasa huyu mwingine akawa kidogo kama katika moyo umempitia ubinadamu, kwa hivyo kidogo watu Nawawi akitoa hoja alafu anasema kultu, Imamu Nawawi anasema ninavyosema mimi, kilichotokea nini? Imamu Nawawi kafa kijana katika miaka 40 hapo, ushafahamu, hata kuoa maskini sunna hiyo hakuipata. Basi alipokufa yule bwana alikwenda kaburini. Hayo yako katika ile Adhkaru Nawawi nyuma katika maelezo kule ya historia, namna watu wema hawataki kuzungumzwa ovyo. Akenda, imekuja kila neno ilikuwa Nawawi kultu, kila neno ilikuwa haya, sasa fanya hivyo basi. Yule bwana Mwenyezi Mungu aliuchomoa ulimi wake ukafika mpaka hapa bwana. Ushafahamu, kwa sababu ya kuwazungumza watu wema. Mungu kakupa ilmu, insha Allah itumie vema, usiitumie vibaya, usiwasukutue wanawazuoni. Alafu wakubwa wape heshima kwa ule umri wao, sawa? Wape heshima kwa ule umri wao tu, hata ile ilmu kwanza weka pembeni, wape heshima kwa ile ilmu yao. Angalia, anakuja kusilimu baba yake Abu Bakari, Abu Quhafa anakuja kwa Bwana Mtume Abu Quhafa, hana hata unywele mmoja mweusi, baba yake Abu Bakar. Tizama kwa utu uzima wake, sisi Muislamu alikuwa bado ndo anakuja kusilimu siku ya Fathu Maka, manake baba yake Abu Bakari kachelewa kusilimu. Basi amekuja pale, Mtume anasemaje? Da, huyu mzee bora mngeliniambia mimi nimfuate. Kwa nini huyu mtume hivyo? Lakini aliheshimu nini? Umri, mtu mzima, usiwavamie watu wazima, jitahidi sana. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.